Welcome to my channel. In case you are new here, please don't forget to subscribe, like, share and comment. Ni kitu cha muhimu sana kusubscribe hapo, kulike, kushare na comment. Usibaki na video hii bila kufanya haya niliyokuambia. Bonyeza tu hayo maandishi mekundu hapo, ikisha malizia kubonyeza hicho kikengele hapo ambacho kitakuwa kinakupa taarifa ya kila video ambayo inashushwa hapa. Usiangalie tu bila kusubscribe kwa sababu kinachokiweka kitu kingine huwezi kupata taarifa. Na thank you so much kwa wale wote ambao umeendelea kuwa nami hapa siku zote, mmeendelea kujifunza, mna comment, mna like, mna share. Nafurahia sana sana sana, niko na nyinyi, ndio maana nazidi kuleta habari hapa kuwafahamisha wale wote ambao wanataka kufahamu habari za ughaibuni, maisha yakoje, changamoto zake, hasa hasa nchi za Kiarabu. Je, kupoje? Yani mtu anafaa kwenda au asiende, na kama akienda aishi vipi? Leo title kama inavyosema hapo unavyoona, je, ni kesi gani unatakiwa kuipeleka ubalozini? Ni kesi gani ambayo inatakiwa upeleke ubalozini pale linapokutokea tatizo? Ni lipi ambalo unatakiwa upeleke ubalozini? Aidha kukimbia kwenda ubalozini, kama nilivyosema video yangu iliyopita kuwa ni vizuri sana unavyosafiri kwenda nchi ambazo zina ubalozi wa nchi yako, kwa sababu ndio msaada ambao utapata sehemu kama zile. Kwa hiyo tuende na hiyo mada mpaka mwisho, tuone ni kesi zipi ambazo unapaswa kukimbia na kwenda ubalozini kupeleka mashtaka yako au kutorokea huko kama msaada wako. Please fuatana nami mpaka mwisho ili ujifunze zaidi, kwa sababu kuna watu wengine wanakurupuka, anaenda ubalozini, mwisho wa siku inakuwa ni matatizo kwake, inaanza kuwa changamoto baina ya yeye na yule bosi wake ambaye ni Mwarabu. Fuatana nami mpaka mwisho uone ni kesi gani unapaswa kupeleka ubalozini. Yes, karibuni sana, tuendelee na mada yetu kama nilivyosema hapo, title inavyosema. Je, ni kesi gani unatakiwa kupeleka ubalozini pale inapokutokea tatizo? Yaani ni tatizo lipi ambalo linakupaswa wewe kama mfanyakazi uende ubalozini, ukimbilie huko ukasaidiwe? Moja ya changamoto ya wafanyakazi wamekuwa ni wengi wanashindwa kuelewa umuhimu wa kwake yeye kwenda ubalozini. Je, ni kila kesi ambayo inampata anaweza akatoroka na kwenda ubalozini? Wengine wamekuwa wakidanganywa na marafiki, anakwambia kimbilia ubalozini utaenda kusaidiwa. Nikupe mfano mdogo sana kwake wewe ambaye umeolewa au umeoa. Sio kila kesi utapeleka kwa wazazi. Kuna kesi zingine unazimaliza wewe pamoja na mwenzi wako, si ndio? Weka comment yako hapa kama ninachoongea sio sahihi, unapaswa kunipinga au kutoa ushauri pia. Karibuni sana. Sio kila kesi unapaswa kupeleka kwa wazee wako, yani kwa familia yako. Kuna kesi zingine utazimaliza mwenyewe wewe na mwenzi wako. Kwa mfano, mmegombana tu kidogo, huwezi kupeleka kwenu, lazima utakaa chini na mwenzako mtazungumza, myamalize ili kuto kuweka zile changamoto zikawa kubwa zaidi. Si ndio maana yake? Nadhani tunafuatana vizuri kabisa. Sasa narudi kwenye mada ya huyu mfanyakazi ambaye yupo nchi za Kiarabu. Kwa mfano, wewe mfanyakazi huelewani na bosi wako kuhusu mshahara. Unaona mshahara ule ni mdogo, unataka zaidi pale akuzidishie. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kukaa naye chini, kuzungumza naye na kumwambia, bosi, nahitaji uniongeze mshahara kwa sababu ya 1, 2, 3. Sio kwa ugomvi, sio kwa ugomvi. Kuongea naye taratibu kabisa kama binadamu. Nadhani atakuelewa. Kesi ya pili, aidha unazidishiwa kazi, kaa naye chini umwambie, kutokana na mshahara wako unaponilipa huu, mimi kazi hii na hii hii na hii sio kazi yangu, sipaswi kufanya kazi hii kutokana na mshahara huu ambao unanipa. Utaiona ile reaction yake, anakuelewa au hakuelewi. Sio kwa ugomvi pia unavyokaa naye na kumwelekeza. Mwelekezi afahamu mapungufu yake, yeye naye pia ni binadamu. Kesi zingine kuhusu chakula, labda hupewi chakula vizuri cha kutosha, yani mapungufu yale madogo madogo ambayo pale nyumbani huyaelewi. Kaa nao wale watu waambie ili waelewe.
Kuwa hichi kitu mimi sikipendi, hichi na hichi sikipendi. Baada ya hapo watabadilika. Lakini kitu kidogo unakimbilia ubalozini. Ukifika kule, ule ubalozi unamwita bosi wako, anafika pale anaeleza, anasema mimi mbona angeniambia mimi ningebadilika, yaani ningemuelewa, kwa nini hajaniambia amekuja huku? Na kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana utakuwa uelewe, Mwarabu hapendi kwenda mfanyakazi akatoe siri zake sehemu nyingine. Yaani ukienda ubalozi pasipo kumwambia yeye, umekimbia, umeenda kusema maneno ya pale nyumbani, yeye anachukulia sio vile umeenda kushtaki, anachukulia umeenda kumdhalilisha, anakutafsiri hivyo. Sasa ili asikutafsiri hivyo, kabla hujachukua maamuzi ya kukimbia, kaa naye huyu mtu umwambie. Yapo matatizo ambayo unafikia mtu kukimbia kuwa haya siwezi kukaa naye, umepigwa, Yaani vitu vile vikubwa vikubwa, yani sijui umemwagiwa maji ya moto, sijui umefanya nini. Yote mimi sijayasikia na yani sijayaona na yasikia tu, lakini naongea hapa kama mfano. Mambo kama hayo ni lazima inapokutokea tu ukimbilie ubalozini. Hatari kubwa ambayo utaipata baada ya huyu bosi kumpeleka ubalozini na kuongea zile kesi, mkasuluhisha pale, mambo yakaisha na akakubali, ukarudi naye nyumbani, rafiki yangu, umeikaribisha vita kwenye maisha yako. Umeikaribisha vita kwenye maisha yako kwenye ile nyumba mpaka utakapomaliza mkataba wako. Umekaribisha hatari. Yule bosi kwanza atakuwa hakupendi tena. Kama ni yule madam atakuwa hakupendi tena. Yaani vita hapo, umekaribisha vita. Huyu mfanyakazi kitu kidogo tu kakimbia. Yaani watakutriti kama mbwa. Watakufanyia mambo mabaya ambayo hukutegemea, kwa sababu umeshawapeleka kule. Umerudi nyumbani. Yaani uhakikishe kama kuna kesi kubwa unapeleka ubalozini, nyumba hiyo hurudi tena. Na kama utarudi tena, upo hatarini. Kwa hiyo sio kila kesi utakimbilia ubalozini. Ukikimbilia ubalozini kwenda kusuluhisha afu urudi, ndugu yangu umejimaliza. Kuwa makini. Usisikilize watu, kile unachoambiwa unafanyia.